Bana, kwa upande wa Paula ameanza Februari na moto kidogo. Jana nafikiri tulikuwa tunaiaga Januari, ilikuwa fresh kinomanoma, lakini hili ni pendo zito kutoka kwa Badi baada ya mazawadi Kibwena ambayo ameishia kwetu. Mrembo Paula. Kibwena ni kibao, isikuvuruge kidogo. Wanetu kule mtaani si huita kibwena. Kiswahili muda mwingine kinatupa raha. Bana, so hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. Leo utafahamu mambo mengi sana ikiwa bana Paula, watu wengi tunasubiri mtoto. Hii ni kumegea siri tu kidogo. Hatuna namna kujificha huku, nafikiri ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi sitaki kuamini kama eti Paula amejitunza ama ametulizana kwa sababu ameamua tu kubadilika, amekutana na Marioo, ndo hivyo tena. Lakini naamini kabisa moja kati ya sababu kubwa inayomfanya yeye kuwa mtu wa low key sana ni kwa sababu ya mitikasi za ball. Baadaye tukaupiga mwingi. Kuna nyimbo moja ya Maua Sama inaitwa Baba Mwagia Ndani. I don't know huwa anamaanisha nini, lakini naipenda sana. So yapo ni Hot Chamber madogo bila itazama na I'm happy pia leo tumeianza siku pamoja tukienjoy pamoja, na mimi niko na energy ya kutosha as usual, vile ambavyo sisi hufanya hapa hapa Hot Chambani. Kumekuwa na ushauri wa watu wengi ambao humshauri pia Paula, kama nilivyosema kwamba umeianza freshi mahusiano yako na Badi, cause umebadilika sana, sio mtu wa zile mbanga kama zamani, kwa maana ya zile matukio unajua. Sasa hivi bana Kajala na matukio kuliko hata mwanae Paula. Da. Dunia iko na vitu, watu wanasema simama nishuke. Yaani Kajala siku hizi anapost video anakata mbuno kuliko hata Paula. Paula amekuwa kimya sana. Ndio maana nimekupa sababu yangu moja tu ya msingi. Na kama uko vizuri, itunze kauli yangu, utaikumbuka. Tutanambia ndugu mtangazaji, uliwahi kusema hii kitu naiona hapa. Sidhani kama ni ukweli eti Paula ameamua tu kutulizana, ni kwamba sasa ngoja nijitunze, wewe kutunza. Bana, kuna namna hapa. Nyinyi nipeni muda. Sasa ikiwa Valentine ndio kwanza tumeianza hivi, huu ni mwezi wa mapendo. Yaani sisi Valentine tunaianza tarehe 1. Inategemea tu upo pande gani. Mimi nikupe pole na nikutoe hofu wewe ambaye unasema sasa ndio kwanza tumeanza mwezi wa mapenzo, alafu mie sina wa mapenzo naye nafanyaga je? Bana, huu ni mwezi ambao unahusisha mapenzo kwa mtu yeyote. Uko na mama, uko na baba, uko na madogo, uko na ndugu, uko na mashangazi, uko na majombazi. Unaweza pia kushare nao love tu kwenye mwezi wa pili huu hapa bila kuwa na tatizo lolote. Sio lazima sana uwe na bebe kwa ajili ya mapenzo. Sema kama inogi hivi. Unajua mara nyingi watu ambao wanaleta mapendo Februari kwa wazazi, majombas na madingis, inakuwaga ni kwa sababu tu mtu kakosa mwenza yule ambaye anaweza akaonyeshana mapenzo. Hivi mwezi wa pili kweli wewe unaanza kuleta mapenzo kwa wazee, kwa baba na mama? Mbona miezi ipo mingi tu unaweza ukaleta hayo mapenzo. Mimi ningetamani kuona huu mwezi bana tunaleta mapenzo kwenye couples. Bana inakwenda noga. Tupostie mubebe wako ndo mwezi wa wenyewe hapa Valentine Day. Lakini pia unaweza ukatupostia sio mbaya wanangu, usiogope, tupostie tu baba mama. Tafanyaje sasa? Sema oh, mie sina haya, postie baba basi. Bana, umeanza vizuri kwa Paula kwa sababu ameshare vizawadi kibao ambavyo Marioo amevinunua kwa ajili yake. Hivi mara mwisho umewahi kununua kipi kwa ajili ya yani ni kitu gani ambacho ulinunua mara ya mwisho kwa ajili ya mchumba wako yani? Anaona kikumbuka na wewe mchumba uko proud na kitu gani ambacho kilinunuliwa kwa ajili yako? Anasema da. Bana, ni nini ambacho ulinunuliwa? Unaweza ukashare na sisi kwamba da mara ya mwisho bana wangu mia ubani alinunua kitu fulani hivi, mimi niko happy sana. Sema pipi sio zawadi, msidanganyane bana. Pipi ni vitu vya kujitolea. Yaani ni kama mtu anasema nimejitolea damu nini, ndio hivyo vitu. Viji pipi pipi big G. Zawadi unazijua bana. Unaweza ukashare na sisi pia kupitia Hot Chamber, mwezi wa makopa na makopa. Ndio hivi tena tumeuanza pamoja huu mwezi bana, huwa kuna decoration fulani zinakaa ndani. Hata kama ni mwanamke unachukiwa, chukua hii hapa. Maua mengi ndani huwa yanakuwa ni mekundu mekundu hivi. Huwa jekundu fulani hivi, maputo yale yenye ishara ya love, na makopa mengi. Hiyo ndio huwa tunaitumia. Kwa hivyo stay tuned.
Don't go anywhere. Hapa ni Hot Chamber. Tunaianza pamoja. Pendana na sisi Hot Chamber, kama huna wa kupendana naye itakuwa inapendeza kinoma noma. Mimi naitwa Samba na side out video hapa, then we'll be back soon. Taendelea kuenjoy pamoja.